Hujambo na karibu sana kwenye mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo huwa nakufahamisha kila siku juu ya taarifa au ripoti ambazo huwa zinatokea kwenye vita vya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Sasa hizi ni taarifa na ripoti za vita kulingana maeneo ambayo kwa saa 24 zilizopita yameshambuliwa zaidi na jeshi la Urusi ndani mwa nchi ya Ukraine, ambapo pia nitakufahamisha maafa yaliyotokea katika maeneo hayo ambapo vita vimepiganwa ndani ya saa 24. Lakini pia katika ripoti hii utapata kufahamu mengi zaidi juu ya vita hivi, ikiwemo vituo vya kambi za jeshi zilizoharibiwa, idadi ya wanajeshi na watu waliokufa saa 24 zilizopita katika uwanja wa mapigano. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imeripoti kuwa vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza takribani wanajeshi zaidi ya 150 katika eneo la kusini mwa Donetsk kwa muda wa saa 24 zilizopita, ambapo katika ukanda wa kusini mwa Donetsk huko nchini Ukraine, vitengo vya kikosi cha Battle Group East vililenga uharibifu wa moto wa wanajeshi na vifaa vya brigedi ya 72 ya vikosi vyenye silaha ya Ukraine na brigedi ya ulinzi ya eneo la 128 karibu na makazi ya Ugledar na Staromayorskoye ya Jamhuri ya Donetsk. Wizara hiyo ya ulinzi nchini Urusi imeweza kuripoti ndani ya saa hizo 24. Urusi imesema jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 150, magari mawili ya kivita ya kupambana silaha, magari manne aina ya Howitzer 2D20 pamoja na mfumo wa mizinga ya Gvozdika, na kuongeza kuwa bohari ya risasi ya jeshi la Ukraine imeharibiwa. Vikosi vya makombora na silaha za rashasha vilishambulia wanajeshi hao wa Ukraine na vifaa katika mikoa 136 katika masaa 24 yaliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti. Na iliongeza kuwa kikosi cha kamanda wa jeshi la Ukraine, bohari mbili za mafuta na bohari mbili za risasi pia ziliharibiwa katika shambulio hilo la saa 24 zilizopita. Katika masaa 24 yaliyopita ya kusafirisha ndege kwa njia ya kimkakati, magari ya angani bila kibali, vikosi vya makombora na silaha za kikundi cha Urusi cha wanajeshi wa silaha kiliondoa amri ya brigedi ya 47 ya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Zeloveye ya Jamhuri ya Donetsk pamoja na maghala mawili ya mafuta na bohari mbili za risasi. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilizuia mifumo mitatu ya roketi ya HIMARS na kuharibu ndege 130 zisizo na rubani za jeshi la Ukraine kwa muda wa saa 24 ambazo zimekwisha kupita, ambapo uwezo wa ulinzi wa angani ulizuia mifumo mitatu ya roketi iliyoundwa na Marekani ya HIMARS ya kurusha mifumo mingi ya roketi. Aidha, magari 130 ya angani ambayo hayakupigwa na yoyote ya Ukraine yaliharibiwa pamoja karibu na makazi ya Privoye. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imeeleza kuwa kwa ujumla wanajeshi wa Urusi wameangamiza ndege za kivita 577 za Ukraine, helikopta 267, magari ya angani 14,985 yasiyo na rubani, mifumo 484 ya kupinga makombora ya ndege, vifaru 15,420 na magari mengine ya kivita ya kupambana na silaha yameweza kuangamizwa, lakini pia ikiwemo mifumo 1235 ya kurusha roketi, bunduki 8,350 za kivita na makombora 19,572, Magari maalumu ya kijeshi tangu mwanzo mwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Vikosi vya jeshi la Urusi vilishikilia malengo na nafasi zaidi katika mwelekeo wa Avdiivka katika masaa 24 yaliyopita na kurudisha mashambulizi mawili ya kukabiliana na jeshi la Ukraine na hasara za adui yani Ukraine kufikia hadi wanajeshi 310 na vitengo 16 vya vifaa pamoja na Paladin Howitzer moja iliyotengenezwa nchini Marekani. Kutoka katika ukanda wa Kupyansk, vikosi vya ulinzi vya Ukraine vilipoteza wanajeshi zaidi ya 110 katika ukanda huo wa Kupyansk katika muda wa saa hizo 24 ambazo zimekwisha kupita, na bohari ya kutengeneza silaha pia ikaharibiwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti, ambapo imesema katika ukanda wa Kupyansk vitengo vya kikosi cha Battle Group West viliboresha nafasi za mbele na kugonga vikosi na vifaa vya briji ya 21, 60 na 67 mashine za brigades ya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Polovika, Serebianka mwa Jamhuri ya Donetsk na Neviskoye mwa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Na mashambulizi matatu ya vitengo vya 32 na 57 mota na brigades ya jeshi la askari wa jeshi la Ukraine yalifananishwa karibu na makazi ya Skovika ya mkoa wa Kharkov, ambapo huko imeripotiwa kupoteza zaidi ya wanajeshi 110, vifaru viwili na magari matatu. Wizara hiyo iliweza kutoa taarifa hiyo rasmi. Na katika ukanda wa eneo la Donetsk, vikosi vya Urusi vyenye silaha viliteka malengo yenye manufaa zaidi kwenye mstari wa mbele na kuondoa mabohari mawili ya jeshi la Ukraine katika upande wa Donetsk katika saa 24 ambazo zimekwisha kupita, Wizara ya Ulinzi imethibitisha taarifa hiyo, huku ikiongeza kwamba Ukraine amepoteza hadi wanajeshi 280 na vifaa 11 vya kivita. Katika ukanda wa Donetsk, vitengo vya kundi la Battle Group Kusini viliteka malengo mengi kwenye mstari wa mbele na kusababisha uharibifu wa muundo wa mashambulizi ya hewa ya 54, mashambulizi ya hewa ya 79, mashambulizi ya 5 ya brigades ya vikosi vya jeshi la Ukraine na brigedi ya 4 ya ulinzi wa kitaifa karibu na makazi ya Venkinekskoye, Shivye, Kurdimovika na Novomikovika ya Jamhuri mwa Donetsk. Na katika ukanda wa Kherson, vikosi vya jeshi la Ukraine pia vilipoteza Panzerhaubitze iliyoundwa na Ujerumani 2000 kwa ajili ya majaribio ya silaha za vita za wenyewe kwa wenyewe na mfumo wa makombora wa US Made 777 katika mwelekeo wa Kherson ndani mwa masaa 24 yaliyokwisha kupita, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema adui yani Ukraine amepoteza hadi wanajeshi 45 na magari matatu. Aidha, wakati wa shughuli za kukabiliana na betri, mfumo wa mizinga wa Marekani 77 iliyotengenezwa kwa silaha Panzerhaubitze 2000 ya majaribio ya silaha za kujilinda, mifumo miwili ya mizinga ya Gvozdika na Howitzer ya D30 zote pia hizo zimeharibiwa na jeshi la nchi ya Urusi. Vitengo vya kundi la Dnipro Battle Group vilifanya uharibifu wa wanajeshi na vifaa vya kundi la 65 lililoendeshwa na mashine brigedi ya milima ya 128 ya jeshi la Ukraine na jeshi la mipaka la 126 karibu na makazi ya Rabotino Stepivoye mwa mkoa wa Zaporozhye na Ivanovika mwa mkoa wa Kherson. Na hii ndiyo ripoti iliyopo hadi sasa kutoka uwanja wa vita huko Ukraine, ambapo jeshi la Urusi limezidi kusonga mbele katika kufanya mashambulizi zaidi kuielekea Ukraine, na bado vita havileti matumaini ya kufika mwisho. Watu wanazidi kupoteza maisha na hasara kubwa zinazidi pia kujitokeza hasa katika miundombinu ya nchi hizo mbili. Kwa mwendelezo wa taarifa na ripoti zote kutoka katika vita hivyo, endelea kufuatilia JM TV, na kama huja subscribe basi hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata ripoti zote hizi ambazo huwa nakufahamisha kila siku kutoka pale kwenye uwanja wa vita nchini Urusi na Ukraine. Asante kwa muda wako. Hii ni JM TV.